Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazaq Amir.
Kama unavyojua machokoraa tunawaita huku kwetu, wanaotandika maboksi wakalala. Unajiuliza, na mimi najiuliza mara nyingi, hivi hawa Wamarekani wanafaa watupe sisi msaada au waanze kwanza na wale watu ambao ni homeless? Kwa vijana wetu anayeweza hapa akasome, akagugwa asome tatizo la nyumba na kufa kwa mabenki Marekani. Watu wamekopa tena kwa mabepari, tutakavyoona mbeleni, unabembelezwa uchukue mkopo. Watu hubisha hodi. Sisi huko si unatafuta mkopo mpaka unahonga. Yaani ukienda kwenye benki unataka mkopo lazima uzungumze kwa herufi kubwa eh? Na meneja na mtu na msimamizi wa mikopo na niko na percentage anachukua. Ni jambo liko wazi, sio? Lakini kulipa utakuja kulipa wewe mwenyewe na riba. Na yule alikuwa akija namna hii atakuja hivi wakati wa kuja kudai, kama vile na yeye hakula na wewe. Lakini kwa wenzetu mlango unabishwa kwamba kwa nini huchukui mkopo, na benki anakutaka uchukue mkopo kwa sababu haiwezi kwenda bila riba. Sasa watu wamekimbia majumba kwa sababu hawawezi kulipa mkopo na riba, wameamua waondoke, waache nyumba. Hili tatizo ni kubwa sana Marekani. Anaondoka na gari lake, anatafuta henga, sehemu zile za kushika mikono kwenye gari ndio za kutundika nguo, anatandika godoro lake, gari ndiyo nyumba yake, anakwenda kazini, anarudi. Takwimu zinaonyesha ni watu kiasi hicho. Na wale ambao wako single katika hao ni 400,000, wenye familia ni 150,000. Yaani yeye na familia yake hawana nyumba, wanaishi katika maeneo ya mitaa. Huyu anaweza kurudi kijijini? Kijiji gani? Wakwetu huku bado ana nafasi ya kuamua kukimbia akarudi Kondoa, akaamua akakae na bibi na babu tena, kwa sababu maisha yamemshinda kule. Kule hakuna Kondoa ya kurudi, ilishachukuliwa na hao hao ambao wana viwanda mjini. Tuko pamoja? Yaani sisi tumezubaa mjini, wakachukua na vijijini. Sasa umeshindwa mjini, huna pa kwenda kijijini. Ni heka zake 10 na zina electrical fence, hata kugusa uwezi. Haya, uende wapi? Angalau sisi bado tuna nafasi ya kukimbilia huko, na ndivyo ubepari unavyotengeneza sisi. Sasa watu na familia zao wako kwenye mitaa wanaishi kule. Reference ya taarifa hii ni The American Journal of Medicine, na wanazungumza matatizo ya kiafya yanayotokana na watu kuwa ni homeless. Kuna takwimu nyingine na za baadhi ya nchi tutazionyesha inshallah katika darasa yetu ijayo. Tukomee hapa. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil.